Yaani mimi nilikuwa nasoma. Nilikuwa form 1 vizuri nikapita form 2, mwishoni form 2 nikapata mimba hiyo kwa nilikuwa form 2, ina maana nilipata mimba baada ya kufanya mtihani wa form 2, baada ya kufanya mtihani wa form 2 kuingia form 3 ndio nikapata mimba, na form 3 ile nilisoma mpaka mwezi wa 7 na mimba nikiwa ni miezi 7. Nilienda nayo nikaja kujifungua mwezi wa 9 2015 ndio nilijifungua mimi, lakini yule mwanaume alionipa mimba ni yule aliingia mashakani. Ina maana alikuwa hanijui wala alikuwa hanitaki. Yaani mimba kwamba nilipata mwishoni wa 2014 nikiwa form 2. Kwa hiyo nikaja nikakaa nayo form 3 mwezi wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa 7 nikawa na miezi 7. Nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi hapa kwa mzazi wangu, maana nilikuwa nakaa hapa kwa mama mkubwa wangu, akaniambia sasa wewe una mimba, twende hospitali. Nikaenda hospitali, akaniambia sasa hapa vipi, unaonaje nikakutoe tu ile mimba? Nikaona mimi kwenye kutolewa mimba itakuwa hainisaidii sana. Nikaondoka nikarudi kijijini. Baada ya kurudi kwanza kabla sijarudi kijijini nikamwambia yule mwanaume kwamba mimi nina mimba, sasa unasemaje? Akasema mimi sikujui wala sifahamu hiyo mimba na tulikutana wapi. Sikutaka kwamba iwe kubwa kwa sababu nikikaa hapa mjini yule nitamsababishia tu aende jela bure na ujinga nimefanya mwenyewe. Nikaamua kuondoka zangu nikarudi kijijini. Baada ya kurudi kijijini nikakaa na ile mimba, maana nirudi na miezi 7, miezi 8, miezi 9 nikajifungua. Na nimejifungua sina kadi, sijapimwa kliniki hata siku moja. Ina maana sijawahi kwenda kliniki. Nikajifungulia nyumbani mtoto wangu wa kwanza. Nilipojifungua nikaendelea tu kusota hivyo kwa sababu mtoto lazima ukijifungua aende kliniki, nitapatia pia hela ya kliniki. Hela ya kwenda kutafuta ili nipate kadi, maana sina makosa mawili, sijafungua kadi, halafu tena cha pili mtoto nimezalia nyumbani. Kwa hiyo hivyo kwamba lazima nikaenda hospitali, wakaniambia kwamba makosa nao mawili, inatakiwa shilingi 35,000. Sina hela, huyo mwanaume hayupo, ni mimi kama mimi, mzazi wangu hajiwezi. Nikasema nikaanza kuuza pombe, mwanangu bado mdogo ana wiki moja. Nikauza pombe nikapata shilingi 15,000, nikapeleka ndo nikapata kadi. Wakaniambia bado nadaiwa shilingi ngapi? 5,000. Katika 5,000 nikaendelea kuuza pombe. Sasa katika kuuza pombe mambo yanahitajika mengi, mara sabuni ya mtoto, mara mafuta, ikawa yote inaniangalia mimi. Unadiriki muda mwingine hata unabeba manguo unaenda kufulia mchanga, yani unaloweka, unachukua mchanga, unakunguta, unaanika nguo. Mafuta ya kupaka ni unanunua koroboi moja au koroboi mbili ya mafuta unapaka na mtoto wako. Sawa, hayo moto maisha niliamudu, nikayafanikiwa. Ile 5,000 siku hiyo imefika kama leo kesho kliniki, nikaenda nikapata kazi ya kungoa vitunguu. Siko tuko ni wakulima sana vitunguu, nyanya, hoho, kila kitu. Nikaenda kukata vitunguu kuanzia asubuhi, kung'oa na kukata asubuhi mpaka jioni, nikapata shilingi 6,000. Ndio kwenda kutoa kadi, nikatoa 5,000, 1,000 nikanunua mafuta yangu ya kupaka koroboi mbili zangu, nikarudi nyumbani. Nikakaa hayo maisha nikaenda nayo, yani hivyo hivyo kwamba ukawa mwenendo ndo ule mwenendo wangu kwamba ni hivyo, nikipata hela nafanyia hivi, kwa sababu ukisema utegemee sana wazazi unakuwa na mambo, wewe si ulicheza ukafanya sijui nini. Kwa hiyo nikaamua kugangamala mwenyewe kama mwenyewe katika maisha yangu. Baadaye mtoto wangu alipotimiza miezi 7 ndo sasa nikapata mwanaume mwingine, ndo kwenda kutoa mahari na kunioa. Ndo tukaanza kuzaa sasa watoto wengine, maana nina watoto watatu. Lakini kwa maisha niliyopata mimi mwanzoni, laiti kama ningekuwa narudi mwanzo, au wanaume kwanza ningewachukia hatari. Kwa sababu hata maisha yangu sasa hivi sijai kupenda tena. Mimi hata mume wangu nakaa naye tu, lakini sijui kwamba nimempenda. Nakaa naye tu kwa sababu amenisaidia, amenitoa mbali. Lakini sijai kupenda kabisa. Wote na washauri hao wanafunzi wanaosoma sasa hivi, wawe makini sana. Yaani kwa kusema wawe be care sana na masomo, kwa sababu hao wanaume ni wanaume tu. Yaani haya maisha nilikuwa naishi, bi mkubwa wangu mwenyewe, mama mkubwa wangu mwenyewe, ukitoka shule ni ndani. Ukitoka ndani, ukitoka dukani ukichelewa ni kifinyo. Ukifanya nini? Unaenda shule na 200. Yaani hiyo yote ilisababisha kwamba hata labda nipate hata hiyo mimba. Unapewa 600, nauli 200 200. Halafu bado na nikitoka form 1, nikitoka form 2 kulikuwa na remedial. Mpaka jioni narudi saa 12 na 200 ya kula, alafu nyumbani hujanywa chai. Sasa ukiangalia wengine unajua changamoto za shule nazo ndo hivyo, na sisi wazazi kama mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nilivyokuwa sasa hivi ni mzazi, sitamani hata mwanangu apitie haya.
Kwa sababu changamoto za shule mimi nazijua, wengine watakuja na hela, wanakula, watoto utawaona wananunua chipsi, wanafanyaje. Sasa unatamania na mimi hata ninunue, unapataje hela? Ndio unaingia huko. Sasa ukishaingia huko, hao wanaume baadaye ukishaona umevimba tu. Yaani sisi wanawake ni kitu chetu hiki. Ukiona tumeshapata mimba, basi ndio kwisha, yani ndio mwisho wa maisha yako. Hutaona hata atakaye kutamania wala atakaye kusemesha wala nini. Yaani hapo ndio umeishia hapo. Mpaka ujifungue tena. Na ukijifungua mpaka hata uachishe labda ndio unaonekana kama tena umekuwa mwanamke.